Hii ni taarifa maalum.
Mradi wa miaka mitatu uitwao Future Yangu ulioanza kutekelezwa mwaka 2021 umeonyesha umuhimu wa wanafunzi wa shule za sekondari kupata uelewa mpana zaidi kuhusu mustakabali wao na fursa za soko la ajira ili kujiandaa kwa ajili ya kujiendeleza na masomo, ajira au kujiajiri. Mpango huo uliotekelezwa kwa pamoja na Taasisi ya Utafiti wa Kiuchumi na Kijamii ESRF ya hapa nchini Tanzania na Fair Norwegian School of Economics, Hip Edutainment na Aruka Creative umeonyesha mafanikio makubwa ya kuleta mabadiliko chanya kutoka maisha ya shule hadi mahali pa kazi. Profesa wa uchumi Vincent Somville wa Shule ya Uchumi ya Norway ya NHH alieleza kuwa ingawa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara kuna ongezeko kubwa la uandikishaji wa shule za sekondari na wanafunzi wachache sana wanaendelea na masomo ya juu, lakini wengi wanaobaki hawana mpango B wa kuwawezesha kujitambua na kuendelea kwa kadri ya karama walizozaliwa nazo.
And then we realized they're not so well informed. They don't know all the possibilities. They know about university from 5. They know what to do if they have very good grades, but they don't know what to do if they don't have such good grades. There, they need some guidance. So we developed this project exactly with this idea of trying to guiding them through the process, trying to keep high hopes, aim for the best, aim to go to Form 5, aim to go to university. But if that doesn't work, if you don't succeed in that way, then you need to have a plan B. You need to develop alternative ways of educating yourself or finding a job. That's what the podcast is all about, giving information about what are all the other possibilities, what are the alternative plans other than Form 5 and university, which is inaccessible for most students.
Alisema kuwepo kwa mradi huo uliohusisha kuwawezesha wanafunzi kuwa na uwezo wa kuona wanachohitaji kwa upana, sio tu kwa mazingira yanayozunguka na kufikia uwezo wao katika soko la ajira, ni mradi maalum na ambao umefanikiwa kweli kweli. Naye Bi Vivian Kazi, mkuu wa idara ya utafiti wa kimkakati na machapisho ya ESRF, ambaye alikuwa mratibu wa mradi huo, alisema changamoto za ajira na nafasi finyu za kuendelea na masomo ya juu kumefanya waangalie sababu kama vijana hao wamejiandaa vya kutosha na maisha yao baada ya kumaliza kidato cha nne. Alisema mradi huo ulipima kuongezeka kujithamini kwao, ufahamu wa kazi na utayari wa ujasiriamali.
Kuwasaidia vijana kujitambua na kuwasaidia vijana katika maandalizi ya kuajiriwa ama kujiajiri baada ya form 4, hasa kwa wale ambao wanashindwa kufanikiwa kwenda form 5 na elimu za juu. Kwa hivyo kwa nini tumefanya huu mradi? Tumefanya huu mradi kwa sababu tuliona kuna changamoto ambayo haipo Tanzania tu, ipo katika nchi nyingi ya ajira kwa vijana. Na watu wengi kama mnavyofahamu, kwenye takwimu inaonyesha watu wengi baada ya kumaliza form 4 wanaoenda form 5 ni wachache kutokana na ufaulu. Kwa hiyo wale wengi wanaobaki, kitu gani wanachoweza kufanya? Kwa hiyo kama wakifundishwa namna ya kujitambua, fursa ambazo ziko mbele yao, wanaweza wakajiajiri ama wakaajiriwa ama wakachagua channel nzuri kwa ajili ya kuweza kujiendeleza kutokana na karama walizonazo kwa ajili ya mustakabali wa maisha yao.
Utafiti huo uliofanyika katika shule 25 katika mikoa miwili ya majaribio, Dodoma na Tanga, ukishirikisha zaidi ya wanafunzi 2790. Matokeo yake yalionyesha kuwa wanafunzi wengi hawakuelewa vizuri wanachopaswa kufuata baada ya kumaliza kidato cha nne, na matarajio yao mara nyingi yalikuwa madogo kwa taaluma zinazojulikana katika mazingira yaliyo karibu na wao. Mradi huo ulijumuisha mikakati kama vile vikao vya uongozi wa kazi, kujenga kujitathmini na mafunzo ya ufundi. Shughuli hizi zilipanua sana mtazamo wa wanafunzi na kuwasaidia kufikiri zaidi ya mazingira yao ya karibu. Naye Bwana Richard Gilangwa, mtafiti mwandamizi wa ESRF, alisisitiza umuhimu wa ushahidi wa kimajaribio katika kuathiri uundaji wa sera. Alisema mradi huo ulitokana na data thabiti kwa uundaji sera, umeonyesha jinsi matarajio duni yalivyo miongoni mwa wanafunzi yakiumbwa na mazingira yao ya karibu, na kwa programu hii ambayo wameifanya watawasaidia wanafunzi kufikiri tofauti na kujiandaa kwa fursa mbalimbali.
Na vitu wanavyoviona pale. Wanamuona mwalimu, nataka kuwa mwalimu. Wanamuona askari na polisi, tangu nilipoenda mimi, nataka kuwa askari, nataka kuwa polisi. Au wengine wanakuwa hata na unauliza nataka kuwa nini, hawajui. Lakini huyu mtu yuko form 4 anaenda kufanya mtihani, hajui anataka kuwa nini. Au nataka nikimaliza form 4 nataka niwe dereva wa malori. Sasa ndio anachoona ni ile, yani yuko limited na scope yale anayoona, hawezi akaota ndoto pengine nataka kuwa rubani, kwa sababu ile exposure hana. Au ile guidance counseling ambayo wenzangu wameongea huko ndani kwamba pengine guidance counseling kwa upande wa walimu ina miss. Shule za walimu nadhani zinawafundisha Masuala ya guidance counseling, lakini nadhani haipo strong sana shuleni. Yaani unakuta hata ukiongea na mwalimu, kwa sababu tulibahatika pia kuongea na walimu, unakuta kwamba ukiwaambia mliwashauri watoto wafanye nini, unakuta kwamba hiyo wanaiacha kama vile hiyo ni ya mwanafunzi na mzazi, lakini wana responsibility fulani ya kuwashauri. Nadhani pia ndio ni mafunzo yao ya huko chuoni yanawataka namna hiyo. Kwa hiyo nadhani ni mafunzo, sio criticism, ni fursa kwa wadau wote, walimu, serikali, private sector kujifunza na kuendelea kujifunza na pengine kufanya maboresho kwenye sekta ya walimu ili kuhakikisha kwamba watoto wanapata better outputs haswa wakienda kwenye soko la ajira. They are better prepared for navigate, kama wenzangu walivyosema, kunavigate soko la ajira.
Mradi huo unalingana na sera mpya ya elimu ya Tanzania ambayo inasisitiza ujuzi wa vitendo na ufundi kwa ajili ya kuwezesha vijana. Kutoka hapa maeneo ya Victoria ziliko ofisi za ESRF, mimi ni Beda Msimbe wa Beda Msimbe TV.